Wakulima katika eneo la Mumias, kaunti ya Kakamega, wako mbioni wakipalilia mahindi shambani. Na kwa upande mwingine, mizizi ya mmea wa mua zinapangwa zikitarajiwa kutumiwa kama mbolea katika upanzi wa chakula kingine msimu huu. Hatua hii japo ni kawaida katika maeneo mengine, hapa ni hali ya sukari kuwa tamu chungu, na kwa sasa mmea huu ambao umekuwa kitega uchumi katika eneo hili kwa miaka sasa unaondolewa na hivi karibuni utasemwa na vizazi vijavyo kama mojawapo ya mimea iliyoifanya eneo hili kuwa maarufu nchini.
Kama ningekuwa na mtu wa kunipeleka penye iko rais, ningeenda na nimwambie sisi Matungu tuko na shida.
Mimi kung'oa miwa ni maneno ya kudaiwa.
Lakini hatua hii ya wakulima wanaifanya ila kwa machungu kwa sababu ya kile wanakitaja kuwa ni kuvunjwa moyo na mabadiliko katika sekta hii miaka kadhaa iliyopita. Hatua ya serikali kuagizia sukari kutoka nchi jirani ya Uganda pia inatilia shubiri mdomoni mwa wakulima wa sukari hapa Matungu.
Inaonekana itaenda kuharibu sisi wakulima, kwa sababu sisi wanyonge, kuna wamama hapa wajane ambao hawana wazee walifariki na wako na watoto wanatakana waende shule. Na sasa tunasikia kwamba sukari haiwezi kuendelea hapa Mumias.
Mimi ninashughulika na maneno ya biashara, ninanunua mahindi, ninaenda kuuza kwa soko fulani, nanunua pineapple kutoka Uganda, nanunua njugu, tunanunua mapaipai, tunanunua nini, hiyo vitu watermelon, tunaenda kuuza kwa masoko kubwa kubwa ili ni jimudu kimaisha.
Hadi pale watahakikishiwa kuwa sekta hii inainuliwa, wengi hapa wanaendelea kung'oa miwa ambayo wanahisi inawapa hasara badala ya faida. Leila Mohamed, QTV.